Huu mmea unaitwa St John, jina ambalo limezoeleka inajulikana kama St John Wort. St John Wort ni jina la mzungu mmoja, kama nilivyokuwa nasoma historia yake. Huyu alikuwa anaitumia sana katika tiba. St John Wort ama scientific name inajulikana kama Hypericum perforatum. Huu mmea maarufu sana katika tiba. Cha kushangaza ni kwamba hata makampuni makubwa yanayosambaza food supplement duniani hutumia kuzalishia au kutengenezea dawa zao, tena zile ambazo zinaleta calming au tulivu kwenye brain, ambazo zinatuliza ubongo, neva za fahamu. Kama we ni mtaalam wa makampuni mbalimbali ya food supplement, kuna kampuni moja wanatengenezea dawa zao, ukisoma ingredients yeah. Sasa huku tunaipata natural of course, imejiotea namna hii. Hii ni St John Wort. St John Wort kazi yake kubwa ni kwamba inapambana sana na magonjwa ya depression, huzuni, mtu aliyekata tamaa, unaona, stress hizo, msongo wa mawazo, inafanya vizuri sana. Kwa hivyo St John Wort ni mmea ambayo ni nzuri sana kwenye sehemu hii brain. Yaani kama wewe unahangaika na msongo wa mawazo ama akili haijatulia, una wasiwasi, unaogopa ogopa, basi ni vizuri ukatumia St John Wort kama inavyoonekana. Ni nzuri sana na itakusaidia sana. Chai yake kuna namna ya kuiandaa na namna ya kuitumia. Inatuliza ubongo. Wewe ambao una msongo wa mawazo, huzuni, hujui bila sababu inakutokea, tumia St John Wort chai yake inaleta relax, inafanya brain irelax, ikae vizuri na hakika itakusaidia sana. Na pia wale wanawake ambao wamekoma hedhi, menopause, watumie St John Wort, kwani ni nzuri sana kwa ajili ya kuleta utulivu na kuondoa zile menopause symptoms, zile dalili za menopause ambazo zinaletaga shida, miguu kuwaka moto, kichwa kuuma, ukali, hamu ya tendo la ndoa kushuka, lakini pia jasho wakati wa usiku, vitu kama hivyo. Kwa kina mama wao wanajua mguu kuwaka moto, basi tumia St John Wort. Kwa wazee, wale wazee, unajua, unaona mzee wako hajatuliza akili yake hajatulia na kuwa na mawazo, of course watu wazima wanakuwaga hivyo, mpe St John Wort yeah. Na ndio maana hiyo kampuni wameitumia katika mfumo huo, hasa wakina mama wanaitumia St John Wort yeah. Nilikuwa najua iko Ulaya tu bwana, kumbe hata Afrika inapatikana. Okay, itakusaidia yeah. Kwa hivyo majani yake ndio yanatumika pamoja na maua yake. Kwa hiyo tunachanganya majani pamoja na maua, inatakiwa uchemshe chai yake, then utatumia glass moja kutwa mara mbili, lakini usitumie na dawa za hospitalini medication, haitaki mwingiliano. Usitumie na dawa ya hospitalini St John Wort, hiyo ndio sifa yake kubwa. Unaweza ukachanganya na holy basil yeah. Asanteni sana.